Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni Kasamalo, mimi ni Casanova, the great of the all time. Tuko na Fine Boy bwana Nedy Music. Inakuwaje mzee?
Poa sana, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Bwana, mimi nataka nikupe hongera kwanza kwa Hello. Ni ngoma fulani hivi, yani tukisemea good music tunamaanisha ile ngoma mzee wangu, mashairi. Hongera kwa ngoma kali kama ile.
Thank you so much. Nashukuru sana. Kwanza nashukuru mashabiki pia wameweza kuipokea kwa uvizuri, lakini pia shout out kwa Sultan King kuweza kukubali mimi kurudia wimbo ule na yeye pia kuweza kushiriki kama mtu ambaye ameutengeneza. Ni kitu kikubwa sana na kitu kizuri sana. Zanzibar wamepokea, Dar wamepokea na mikoani kote wamepokea pia. Nakupa exclusive kwanza, international collab zipo na zitaweza kutoka na watu wataweza kuzisikia. And tofauti na hapo pia tuko na EP ambayo mwaka huu inakuja, which hiyo EP itakuwa imejaa, I mean, collab za ndani na collab za nje pia. Yeah.
Ngoma yako ambayo ulimshirikisha Ruby at that time ilikuwa ni 2018. Watu wengi walicomment kwamba Nedy alipomshirikisha Ruby, Ruby amerudi kwenye mziki kidogo, alikuwa alikaa kimya na nini. Vipi, tutegemee collaboration tena, maana pakati mwana Ruby mambo fulani kutoka kutamani kufa na hii mambo alikuwa ameenda mengi sana. Mimi nikasema okay, Nedy ni mtu ambaye alifanya ngoma na Ruby na Ruby tukamsikia tena kwenye game. Kwa kipindi kile akatoa ngoma zake zikaenda vizuri sana. Walimjaribu kumcheki Ruby mkatoa ngoma kama ile ambayo ilihit kweli kweli kipindi kile.
Definitely tuliwahi kuzungumza mimi na Ruby muda kidogo kwamba tufanye ngoma zingine ambazo moja itakuwa yake na mimi na moja itakuwa yangu na yeye, nikiwa na maana kwamba kila mtu atakuwa kamshirikisha mwenzake kwenye wimbo, na tulikubaliana ilikuwa amefanya wimbo kwa Moko and mimi nimefanya kwa Alonem. Lakini kulingana na ratiba tukakuta kila mtu amebanwa, lakini naamini jambo hilo lipo na litaweza kuwezekana na watu wataweza kusikia kitu cha namna hiyo. Nashukuru Mungu na mashabiki kwa sababu mashabiki wamepokea ile combination ya mimi na Ruby. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata tukiamua leo kutengeneza kitu kitapokelewa kiasi gani.
Ile ngoma ilipenda kwa sababu ya uwezo binafsi kila mtu, ama mlipatia timing kwa kipindi kile?
Nafikiri uwezo wa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anafahamu Ruby anavyoimba, mimi pia, mashabiki wanapenda kile ambacho ndo nakifanya, so imekuwa rahisi sana kwa wao kupokea kwa mikono miwili na kusupport kazi yetu.
Umefanya kazi na Ruby, sio kwa ubaya. Wakati unaona ile post ya Ruby anatamani kufa kama mwana ambaye alifanya kazi na Ruby, ulijisikiaje na uliweza kumpandia simu hewani kwamba hey sister, vipi, mbona hiki na kile ambacho nakiona katika mitandao?
Ukweli nilijisikia vibaya kwa sababu mpaka ukimkuta mtu anazungumza hayo, yani jua akapita nafasi ya kwamba hawezi kuzungumza wala hawezi kushare na mtu, bali anaumia na yale ambayo yuko nayo. So nilijaribu kwanza kuzungumza na watu wa karibu ambao tuko nao kabisa. Chalone, nakumbuka siku kama tatu ama nne alikuwa studio na Ruby, nikamuuliza vipi, ulimuonaje, ilikuwaje and all that. And huwezi pia kukurupuka piga simu kwa sababu hata hujui wakati ule simu anayo nani, lakini huwa tunaomba Mungu kuhakikisha kwamba anatoka katika lile na kuwa vingine vyote viweze kuwezekana. Yeah.
Nice one. Tulikuwa katika lebo mbalimbali, ilikuwa pa PKP. Sasa hivi una record label yako tuseme Fine Boy, tunasema kama record label, bado hujasaini music au hujasaini msanii. Nedy una uwezo sana. Umekuwa ni mtu ambaye anafanya kwa miongoni mwa wasanii ambao wanatamkwa, wame maintain nafasi yao. Mimi nakufahamu toka Nenda Salama, ilikuwa ni 2014. Niko right, ukaja kutoa Diana, ilikuwa 2000, ukasema ukaja una Sina, ngoma mbalimbali kwa umetoa. Ikitokea nowadays kuna record label inataka mfanye biashara ya hapa nyumbani, let's say Wasafi, PKP tena, Kings Music ya Konde, tunamwaga wino ama kwa sababu tuna label tuweze kukaa katika sehemu yote hivi sasa.
Nafikiri hilo ni jambo la makubaliano kulingana na ile record label itachotaka kufanya na mimi, kwa sababu mimi nitakuwa na uhitaji wa kitu fulani, wao watakuwa na uhitaji wangu kwa kitu fulani ambayo inaunganisha biashara ambayo ina benefit kwetu sote. Kwa hiyo hayo ni mpaka yafike naweza kuwa na maamuzi ya kusema nataka ama sitaki, lakini nao tuko na Fine Boy Music ambayo inasimama na muziki wa Nedy. Yeah.
Wakati unatoka PKP hatukuwa na manunguniko, Nedy kasema hiki kaenda kwenye media. Though tunaona baadhi ya wasanii wakilalamika kwamba nimenyonywa, nimefanyaje fanyaje, boss alikuwa ananibania hivi na vile. Kwa nini Nedy ilikuwa tofauti kidogo? Hatukuwa ukilalamika mpaka hivi sasa watu hawajui sababu ya kufanya kuondoka Na still bado endelea kumsupport PKP ambaye ni Ommy Dimpoz. Hatujui, mimi nikasema pengine kuna kitu nataka nichukue exclusive kwa mara ya kwanza. Kitu gani ambacho kilimondoa Nedy pale PKP?
Hakukuwa na kitu cha kulalamika kwa sababu niliomba ruhusa ya mimi kuweza kuondoka kufanya kazi mwenyewe na nikapata baraka kutoka kwa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na la kulalamika, which now nafikiri Ommy yuko proud na mimi, mimi niko proud na Ommy na PKP nzima kwa ujumla. Yeah.
Sawa. Tunafanya biashara pia, jambo zuri. Tumeshuhudia watu wengi wakifanya biashara hawa maintain sana muda mrefu, lakini ni muda toka naweza kufahamu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wana namba zako. Nilikuwa naona fine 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 fine, kaja kustuka umekuwa na setup kali na nini. Kitu gani ambacho umekizingatia kwenye biashara yako mpaka hivi sasa, biashara ku maintain vile vile, tumeona unafanya vizuri, and of course juzi nimeenda makumbusho, nimeona mtu akabeba kimfuko cha FS Fine Store, nikasema eh bwana, hadi mwana kumbe na zake goba ana kifuko. Nikasema nice, imetembea kitani. Kitu gani ambacho kimekufanya umaintain biashara mpaka hivi sasa?
Nafikiri ni maamuzi ya mimi kutaka kuwa mfanya biashara kwa sababu hata mziki ninaofanya ni biashara. Kwa hiyo kuingia kwenye nyanja za namna hii, historia ni inatoka kwa babangu mzazi, lakini pia nisiipe kwamba eti ni historia ndo imenifanya hivyo, bali mimi mwenyewe napenda biashara. Kwa hiyo nimestiki na hichi kitu. Changamoto zipo tunakutana nazo, lakini changamoto ndo biashara, hauwezi tu kufanikisha moja kwa moja. Kwa hiyo nimekubali changamoto na nimekubali matokeo mazuri pia, ndo maana yananipelekea kila siku kuona vitu vinawezekana na vinaweza kuwa pale ambapo napahitaji.
Sana. Kuna watu wanajaji Nedy anafanya muziki lakini sio miongoni mwa watu ambao walitoa zile hustle historia yake ya muziki kwamba mimi nimepiga debe, nimekaba, nimeruka, nimeenda kula nini.
Yeah,
Ni mfano nimesemea zile situation ngumu ngumu. Kuna wengine wanakudefine Nedy atakuwa mshi watu kwa sababu wakati tunaanza nenda salama walikuwa ni chipukizi, lakini video ilikuwa imesimama. Tukiunganisha mafanikio tunasema okay, jamani wakishua, hebu tupe historia. Uliisha kuhustle kuhangaika zile ngumu kumeza. Ukitoka kwa dancer kwenda lini, of course, ushakwenda kwenda lini, ushakwenda na kwenda lini Zanzibar kama stage show back in the days. Kuna hustle zote ambazo ushazipitia ngumu ambazo tengo hajui ambao nakudefine be sure to brother man.
Nakumbuka kipindi THT, Tanzania House of Talent, na kaa Tabata, nilikuwa naweza kuja mpaka huku. Changamoto ikitokea labda sikuweza kupata nauli ya kutoka huku kurudi Tabata, ilikuwa natembea kwa mguu namfuata Barnaba Mwananyamala. Kipindi hicho yuko Mwananyamala pale Komako, ni Komakoma, I don't know, something like that. Kinondoni, inakuwa ni Kinondoni Mwananyamala, ambapo nilikuwa naenda pale na hakikisha mpaka saa 4 usiku nipo pale, napata chakula cha usiku na sometimes nalala pale. Shout out kwa Barnaba, nishamshukuru sana na naendelea kumshukuru kwa support ambayo amenipatia. Hustling zipo za aina tofauti, lakini haimaanishi kuzizungumza ndo zitakupa picha tofauti, kwa sababu naamini watu wanapitia changamoto zaidi yangu mimi ambao niliwahi kuipitia. Lakini ukisikiliza wimbo wa Amen ni wimbo ambao nimezungumzia maisha yangu mimi. Kwa hiyo ambaye anataka kuijua historia yangu ni akasikiliza wimbo wa Amen, atamjua Nedy 100%.
Mimi ni ngoma ambayo naipenda. Ulisema usiache kuomba dua, ipo siku Mungu atakusikia. Nice, nimependa song yangu. Swali la mwisho kwako. Wasanii wa Zanzibari mna umoja, lakini hatukuona katika show ya Zuchu wakati ana perform kule. Tuliona wasanii wengi wa Kizanzibari wapo kule. Mimi nikaa naangalia ile post sikukuona Nedy na ni show kuperform ile show. Wewe na Zuchu mko sawa, pengine kuna watu wakuona katika ile show nadhania kwamba okay, Zuchu ni wa kule na Nedy ni wa kule. Nedy ni mfalme wa kiume, Zuchu ni queen wa kike kule. Ushaelewa, kwa sababu kuna msanii ambaye pengine anawakilisha vizuri kule na huku bara zaidi ya Nedy Music, labda na Smile the Genius. Wewe na Zuchu mko sawa kwa sababu hatukuona katika ile show.
Mimi na Zuchu sio washikaji kwanza, ili nisiseme tuko sawa as if tunazungumza, sio washikaji, lakini hakuna kitu chochote tofauti. Na nakumbuka Zuchu show anaiandaa, walinipigiaga simu, walinipigiaga nikawa direct kwa meneja wangu wazungumze naye, ambao walizungumza naye, lakini hatukufika makubaliano, so hatukufanya show. Lakini haina maana ya kwamba kuna ubaya ama hatukutafutwa ama kulikuwa na chochote kitu kibaya, hapana. Ni makubaliano tu, and nafikiri waliofanya na hata wale ambao hawakufanya, vyote vitu vilienda vizuri, na hongera kwake, ameweza kufanya vizuri na show iliisha vizuri pia.
Sawa. Kama mtu wa Zanzibari kule, ulipona zile comment watu wanasema kwamba waliruhusu watu Bure nini na nini. Maneno ya waja huwa yapo tu. Kama mtu akule ili kutouch kidogo.
Maneno ni yapo, yani touch yasini touch, maneno ni yapo. Hata ukifanya kitu kwa uzuri, watu wataongea kwa ubaya. Ukifanya kwa ubaya ndo itazidi kuongeleka kwa ubaya, yani haitawekwa nafasi ya uzuri. Kwa hiyo ni kuyapokea tu na kujua kwamba yatakuwepo leo, kesho, na hata kama utafanya kwa udogo gani, still watu wataongea.
Sasa walimwengu pia wanauliza, nyinyi watu wa kule, hatuja kuona hata siku moja Nedy akimsupport basi wa kule kuposti ngoma nini na nini, ukitoa kuna baadhi ambao wanasupport. Kama Zuchu, hujawahi kumsupport. Wala hajawahi kukusupport pia kwenye kupostiana.
Sasa hapo utakuwa unatengeneza kama vitu ambavyo no.
Ile sio kwa ubaya.
Nafikiri hajawahi kunitumia na mimi sijawahi kumtumia.
Okay.
Yeah.
So, hakuna mtu mwenye namba ya mwenzake. Okay, sawa. Tumalize hili kwa mwisho. Na muonekano mzee wangu vipi? Leo ni miongoni mwa wasanii ambao wanatumia mambo fulani kung'arisha ng'arisha muonekano ng'ai.
Fine boy by the way.
Ndio nakung'arisha.
Hicho kinanipendezesha mpaka sasa hivi. Utaponiona kokote jua ni Fine Boy Store, Mwanamboka, Kinondoni ndo linapatikana duka hili. Uje upendeze, upoe kabisa na ukaenjoy siku yako vyema.
Mimi nakushukuru Nedy. Chochote cha kuambia watu na EP ambayo inakuja, mimi ni fans wako by the way, nakubali ngoma zako.
Yeah, it's a name problem. NEDY Music, Fine Boy from Tanzania, Mpemba mmoja tu number one. Kwanza nawashukuru mashabiki zangu wote ambao wananisupport, lakini pia muendelee kunisupport, nawapenda sana. Vingi vipo vizuri kwa ajili yenu. EP iko katika maandalizi, lakini ngoma mpya zimebaki siku kadhaa tu ziweze kukamilika na ngoma itoke. So subscribe my YouTube channel. Nawapenda sana, asanteni sana.
Nakushukuru kwa time yako.
Shukran sana.
Bongo Trendy TV.